Lakini pia nitambue wajumbe wa kamati ya utendaji wawili ambao wako nasi hapa leo, Gerard Kihinga na Munir, Mr. Munir. Lakini pia kwa kipekee watendaji wa klabu ya Young Africans ambao wako hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao mmejitokeza leo kwa wingi kuja kuwahabarisha Watanzania na wapenda michezo katika nchi yetu. Sisi klabu ya Young Africans leo tunao furaha kubwa sana kuweka sign katika document na kwenda kuunganisha mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group, kampuni ambayo inakwenda kupewa majukumu ya kuleta mahusiano ya kibiashara kati ya partners, sponsors na klabu ya Young Africans. Kampuni ya Jackson Group ni kampuni ya Watanzania wenzetu ikiendeshwa na CEO mbobezi katika masuala ya kibiashara na masoko, kakaangu Kevin Twister. Historia yake inajieleza ni mtu wa namna gani katika uwanja huu wa masoko. Na kampuni hii imeanzishwa mwaka 2015 ikiwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati yake na wadau mbalimbali. Sisi kama klabu ya Young Africans katika sehemu ya mabadiliko ya mfumo ambayo imekuwa ni ajenda mojawapo wakati nilipoingia madarakani, ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao utakwenda kuifanya klabu hii kuwa moja katika vilabu vikubwa barani Afrika. Na sehemu katika hiyo transformation ilikuwa ni restructuring ya club, kwa maana mfumo utakaoweza kuiendesha klabu yetu, tukiwa tuna taarifa wote ya kwamba muda sio mrefu klabu yetu itakwenda kuwa na wawekezaji ambao katika katiba yetu iliyopita hawakuwa sehemu ya klabu ya Young Africans. Mfumo huu unakwenda kufungua asilimia 49 ambazo zitauzwa kwenda kwa wawekezaji na asilimia 51 zinatakiwa zibaki kwenye klabu ya Young Africans na kuongeza kile kinachoitwa majority shareholders kwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa muktadha huo, tunalo jukumu kubwa sana, especially uongozi wangu, kusimamia na kuiendesha transformation hii ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mabadiliko hayo yalikwenda kuidhinishwa na mabadiliko ya katiba ambayo ndiyo msingi wetu kwa sasa unaotukutanisha wanachama, viongozi na wa klabu hii ya Young Africans, ambayo katiba hiyo ni ya mwaka 2022 iliyopitishwa tarehe 1 Januari. Kwa muktadha huo, sehemu ambayo tunakwenda kuifanya, ambayo leo tumewaita hapa wanahabari ili Watanzania waweze kushuhudia, ni kujenga idara mojawapo ya klabu ya Young Africans, nayo ni idara ya masoko. Nafikiri Watanzania ni mashahidi tosha, wote tunafahamu ukubwa wa klabu hizi, especially klabu ya Young Africans ambayo ndio klabu kongwe kuliko zote Tanzania, na ukubwa wa klabu hii wa umri naweza kukiri ya kwamba hauendani na maendeleo ya klabu hii. Klabu hii ndio klabu kongwe, lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za kimaendeleo. Uongozi wangu unakwenda kubadilisha hili jambo na kulifanya klabu hizi ziwe ni klabu zenye mafanikio sana, pamoja na umri wake, lakini katika kipindi hiki tunataka kwenda kufanya mambo ambayo yataifanya klabu hii ijivunie ukongwe wake. Mimi na wewe Tanzania mashahidi tosha ya kwamba klabu hii ndio klabu inayopendwa na watu wengi Tanzania, na watu wengi wanakiri ya kwamba klabu hizi zina resources nyingi sana, lakini very unfortunate au kwa bahati mbaya hatujaweza kupata opportunity ya kufanikiwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tuliokuwa nao, idadi ya wapenzi tuliokuwa nao na watu wanaosupport klabu hii nyuma yake.